Uzinduzi wa kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke. Tarehe 21 Novemba 2019 ni siku ya ufunguzi rasmi wa kampeni ya Linda Ardhi ya Mwanamke hapa Tanzania. Kampeni itakayotekelezwa na taasisi na asasi za kiraia 26 zinazojihusisha na masuala ya ardhi kwa kipindi cha miaka 12 na itaratibiwa na Landesa Tanzania chini ya wenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali la Tanzania Women Lawyers Association. Malengo haswa ya kampeni. Malengo ya kampeni hii: kufunga ombwe lililopo kati ya sera au sheria na taratibu za maisha ya kila siku ya jamii za Watanzania, ikiwemo kubadili fikra za wanajamii kutoka katika mila kandamizi zinazozuia wanawake kumiliki ardhi. Pia kampeni hii italenga kuongeza nguvu ya haki za wanawake kumiliki ardhi, kutoa maamuzi kuhusu ardhi na kufaidi mapato yanayotokana na
26, naomba hilo niwekee msisitizo. Mashirika 26 yaliyotajwa hapo, kwa pamoja tukijumuisha nguvu zetu kama AZAKI, asasi zisizokuwa za kiserikali, pamoja na zile ambazo ni wizara zinazohusiana na masuala haya, tuliziomba zishiriki kuwa katika kikosi maalum kama kusaidia kutupa mwongozo ili tunapokwenda mambo mengine, kwa sababu hatuwezi kufanya hii kampeni bila kuwa na ushirika na serikali katika ngazi za chini, kwa sababu wanaoumia sana ni wananchi wa nini? Wa kijijini, na asilimia kubwa ya wanawake zaidi ya asilimia 70 ni wanawake wanaoishi vijijini. Huu ufa huu kwamba sheria tunazo nzuri, huu ufa huyu mwanamke kwa nini bado anaendelea kunyanyasika? Na kwamba nguvu haitakuwa nguvu ya Tanzania tu. Sisi sasa Tanzania ni nchi ya mfano, lakini itaenda Kenya, itaenda Uganda, itaenda Nepal, itaenda Brazili, itaenda India. Hizo ni kati ya nchi zitakazofuata baada ya Tanzania.
Baada ya kuonekana kwamba kuna ombwe kati ya utekelezaji wa zile sheria nzuri ambazo ziko, tukaangalia pia kwamba ni wadau gani ambao wanaweza wakakaa sasa pamoja kwa ajili ya kuliziba hili lengo, hili ombwe. Waandishi wa habari, nyie ni watu muhimu sana, kwa sababu hili ni swala sasa la kubadilisha fikra za watu, fikra za wanaume na wanawake wa Tanzania, kwa sababu ni wanawake wangapi hata ambao wanadai kwamba washirikishwe katika kujiandika katika umiliki wa viwanja ambavyo wanamiliki kama familia zao, na athari zake zinakujaje? Pengine zile kesi nyingi za mambo ya mirathi zingekuwa kwamba zile ardhi ameshirikishwa mwanamke na jina lake lipo, zingekuwa zimepungua zaidi, tofauti na ambavyo sasa ardhi yote inaachiwa wanaume na mwisho wa siku wanaoteseka ni wanawake na watoto, au mali za familia zinapotea kwa sababu umiliki halali ambao ulipaswa mwanamke na mwanamume awepo katika ule umiliki haupo, na ardhi nyingine zinauzwa holela holela kwa sababu hakuna umiliki wa pamoja.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.